Kwingineko mtazamaji, ni kuwa chama cha mawakili humo nchini LSK kimelaumu huduma ya taifa ya polisi kwa kile kilichosema ni utumizi wa nguvu kupita kiasi kuwakabili waandamanaji kwenye maandamano yaliyoitishwa na kinara wa Azimio Raila Odinga.
Hayo yalijiri huku tume ya uwiano na mshikamano wa kitaifa NCIC ikilaani vikali uharibifu wa mali ulioshuhudiwa wakati wa maandamano hayo, ikisema matukio kama hayo yanachangia taharuki humu nchini.
Chama cha mawakili LSK kimetoa wito kwa halmashauri ya kutathmini utendakazi wa polisi IPOA kuchunguza mienendo ya maafisa wa polisi wakati wa maandamano ya hapo jana ambapo watu wawili walipoteza maisha na wengine kadhaa kujeruhiwa.
The response that the police had to these incidences. Because the allegations are that the police did not respond to those attacks. And I think we'd also urge the Independent Police Oversight Authority to look into that issue to determine whether there was a report that was made to the police and what actions the police took thereafter.
Wakati huo huo, tume ya uwiano na mshikamano wa kitaifa NCIC ikiongozwa na mwenyekiti wake Samuel Kobia imetoa wito kwa viongozi wa mirengo miwili ya kisiasa Azimio na Kenya Kwanza kuweka kando ubinafsi wao kwa manufaa ya taifa.
NCIC call for an immediate stop to these demonstrations and counter demonstrations and the adoption of dialogue as a means.
Tume hiyo imesema itaanzisha mbinu mpya za kushughulikia suala la kupanda kwa gharama ya maisha kama njia mbadala badala ya maandamano.
Have called on the leaders to come together and have a dialogue. This is what we are adding to, and we say that it's most urgent and this is the most preferable option to take.
Kwingineko, kundi moja linalojiita Kenyans of Goodwill limetoa wito kwa kinara wa upinzani Raila Odinga kusitisha maandamano. Kundi hilo pia limetoa wito kwa kuandaliwa kongamano la kitaifa kujadili pamoja changamoto zinazokabili nchi na kutafuta suluhu.
We call for a national engagement, not just a dialogue. An urgent national conference that brings together all sectors of the society to deliberate on the current situation and the Kenya we want.
Aidha, limesema hali ya maandamano huenda ikatumbukiza taifa hili kwenye machafuko ikiwa halitashughulikiwa kwa dharura. Ruth Wamboi, Darubini.